Hapa katika hadhira yetu hii wakaribishe. Baada ya kuwakaribisha wageni, Sheikh Abbasi tumempa nafasi, ana kikao kesho na rais wa nchi, lakini pia bwana mkubwa hapa Mheshimiwa Tarimba, unajua sasa hivi yupo katika mambo haya, anataka kila sehemu apite yaonekane, na kuna hadhara chungu nzima leo na anataka zote kuafike. Kwa hiyo tukaribishie wageni wako, lakini pia tukupe nafasi hapo hapo, tukuombe utunyanyulie mheshimiwa mbunge huyu apate kusalimu hadhara yetu hii. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ama kwa hakika sina mengi, lililonisimamisha ni kuwakaribisha wageni wetu, sambamba na hilo na kuchunga na muda. Wageni wetu mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali, wakati huo huo wengine wana majukumu mengine ya kuelekea katika hadhara nyingine zaidi ya tatu, nasi hatuna budi kuwapokea katika hilo na kuwapa ruhusa pale itakapokuwa imefika wakati wao. Kubwa zaidi, tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu, mashehe zetu mbalimbali ambao mmeacha mambo yenu, mmeacha vitanda vyenu, na wakati pengine mmewacha sehemu nyingine mkazitanguliza hapa kuja, ni kwa mapenzi. Na jingine kubwa zaidi, nipande kutambua ujio wa mashehe mbalimbali katika hadhara yetu hii, tukiongozwa na Sheikh Abasi ambaye ni mbunge mtarajiwa Tarimba, vivyo hivyo tukiwa na Sheikh Hamis Abasi Mtupa, Sheikh Muhafadha, ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Tumemsikiliza mengi ambayo amezungumza ni ya kusisimua na ni ya kusikitisha kwa kiasi kikubwa. Lakini tukiwa na Sheikh Yusufu Machelenga, tukiwa na Sheikh Muhiddini Hassan, Sheikh Aidi, Sheikh Juma Katogoro, Sheikh Siddiqi ambaye ni mudiru wa hii madrasa, tupande kutambua hilo. Tumefurahi na tumefarijika kuwepo kwake, tukiwa tuna mudiru wa Sheikh Sefu Wangao, mudiru wa madrasa Siqaf, na wengineo mbalimbali ambao wamehudhuria. Nashindwa kuwahitaji wote kiujumla kutokana na hadhira ni kubwa, lakini uwepo wa madrasa mbalimbali na mashehe zao na walimu zao na wanafunzi wao, tunashukuru katika kujumuika nasi. Hivyo basi kamati ya madrasa At-Tahassun pamoja na wazazi wao na madrasa yao na walimu wao kiujumla wanafarijika katika kufika kwenu katika hadhara hii. Kwa hiyo karibuni sana, na mapungufu yote mtakayoyaona yamejiri kutoka kwetu basi ni katika maumbile ya kibinadamu. Mwanadamu siku zote ni mwenye kukosea sana kuliko ni kupatia. Kupatia ni kudogo kuliko ni kukosea. Hivyo basi nisipoteze muda, nimkaribishe mbunge mtarajiwa Sheikh Abasi Tarimba azungumze nasi ili tumpe majukumu mengine ya kuendelea nayo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Shekhe, hii chai kwanza lazima nikae nayo hapa, hii siachi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa habibina Muhammad al-amin Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, wakati Sheikh Abbas Shekhe wa mkoa wa Pwani wakati akizungumza, nafsi yangu ilijawa na woga, nilijikunja alivyokuwa akizungumza kwa hisia kali juu ya namna gani tunavyowatenda mashekhe wetu na maimamu wetu ambao sote tunajua ndio warithi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kama saa 9 nilikuwa nakwenda kwenye mambo yangu ya kampeni, alinipigia simu shekhe wa mkoa wa Dodoma, kanambia, ndugu zako wa Mwananyamala wanakutafuta leo, kuna shughuli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, bwana, tafuta muda wowote uende kwa sapoti ndugu zako. Kipindi ananipigia simu nilikuwa nazungumza na wenzangu katika gari, kulikuwa na topic moja hivi tunaizungumza, halafu nikawa nawaambia wenzangu utukufu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ilivyokuwa imeandika mambo ambayo sasa hivi wazungu ndio wengine ndio wanafumbua na kuona kama kweli Qur'ani iliyoandikwa miaka 1400 kumbe ina mambo ambayo kwa kisayansi leo wanayakubali wazungu. Lakini mimi ilinipeleka kwenye aya moja, tulikuwa tunazungumza tabia za binadamu. Ile aya sijui kama nitaisoma vizuri, shekhe mtaniwia radhi kwa sababu mimi sio shekhe, ni Muislamu tu, si mwanazuoni, inayosema balil insanu ala nafsihi basira. Nikamwambia hata kama kuna watu duniani hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu hao wakasema kwamba Qur'ani ile imeandikwa na Muhammad, haikutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi Muhammad atakuwa ni genius, atakuwa ni mtu ambaye mwenye akili kubwa kuliko akili za watu wengine. Anayazungumza maneno ambayo hakika ukiyatest, ukiyafanya majaribio, huyu Muhammad ambaye leo tunamsherekea mazazi yake, maneno ambayo yale maneno ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama mtu hakubali kama yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, tuseme kayaandika Muhammad. Muhammad huyo huyo ambaye tunaambiwa kwenye tarehe, kwenye hadithi kwamba yeye hakusoma, alikuwa illiterate, si ndio anavyomuita? Alikuwa na akili kiasi gani cha kuweza kubuni mambo ambayo haijakuwa tested vinginevyo, yani haijaonekana, hakuna mtu ambaye anaweza akayakosoa. Hakuna binadamu ambaye anaweza akafanya vitu bila kukosea. Uongo kweli? Lakini kwenye Qur'ani kile unachokigusa kiko sawa sawa. Hayo ndio maajabu ya kusema kwamba sisi kumbe tuko katika dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia. Inna dina inda Allah alislam. Hakuna dini. Someni jamani vitabu nyewe wenzangu, kama mnataka kupekua pekua, angalieni vitabu vya dini nyingine yote yule unayofikiria wewe, iwe Buddha, iwe Christianity, iwe Wahindu, wowote wale, kitabu gani kilichoandika wao wenyewe wanathibitisha dini wanayoifuata ndio imeandikwa katika kitabu chake. Hutaiona except katika Qur'ani peke yake ndio Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba mbele yake yeye hakuna Dini isipokuwa Uislamu. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa Waislamu. Kwanza lazima tuseme alhamdulillah. Halafu Mwenyezi Mungu huyo huyo kwa kutupenda Waislamu akatuambia tusife, tufe tukiwa Waislamu. Tukae katika dunia hii tukitamba yani kwa nguvu kabisa tuupende Uislamu. Na Uislamu tumeujua sisi kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad ameondoka, waliotufikishia sisi Uislamu kinana ni kama kina Sheikh Mchelenga, kina Sheikh Abbas na wengine na maimamu. Sasa kama tunawafanyia hivyo ambavyo Sheikh umezungumza, sisi tunatenda makosa. Tunatakiwa tuulinde Uislamu kwa nguvu kubwa na kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu mtume wetu pamoja na kwamba walisema hakusoma, lakini mwenyewe katika kuna maimamu wale ambao wanaandika hadithi kina Tirmidhi, kina Sahih Bukhari. Kuna hadithi moja Sheikh, nafikiri utakuwa unaijua, Mtume amesema ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Allahumma salli ala Mtume Muhammad anajinasibu kwamba yeye ni mji wa ilmu. Sasa mji wa ilmu warithi wake si ndio hawa? Sasa kama warithi ndio hawa tunawafanyia hivi, Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu yake, kwa sababu leo hivi hao maprofesa wa Kikristo, tumchukulie mtu mmoja anaitwa Michael Hart. Huyu ni profesa wa Kimarekani, amefanya research katika nchi zote duniani, watu 100 ambao ni influential, ni watu ambao wakisimama wanaaminika katika dunia kwenye mambo ya dini, mambo ya siasa, mambo ya military, mambo ya ilmu, uchumi, you name it. Yani wewe ufikiria chochote kile. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwaulize ni namba ngapi? Kuna Jesus Christ, kuna Napoleon, wale watu ambao katika dunia, unajua Jesus Christ ana wafuasi wengi sana katika dunia. Michael Hart amemweka namba ngapi mtume wetu Muhammad? Amemweka namba 1. Mtume Muhammad, Profesa Michael Hart ni huyu ni msomi ambaye anakubalika duniani, amemweka Mtume Muhammad namba 1 na akatoa sababu zake kwa nini Muhammad ni namba 1. Kuna sura katika Qur'ani sikumbuki sasa hivi, Mwenyezi Mungu sijui anatabiri kuhusu siku zinazokuja watu watakaoingia Uislamu maelfu kwa maelfu. Sura gani Shekhe? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jamani, nimo kidogo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa maneno ya Mungu hayaendi bure, na ndio maana jamani, sisi Uislamu tuukumbatie, tujivunie kuwa Waislamu, na wala usione aibu mahala popote kusimama ukasema wewe ni mfuasi wa Muhammad. Walifanya research jamani, tena nyingine duniani, ni dini gani inayokuwa kwa haraka zaidi katika dunia hii kwa sasa? Tena sio Tanzania, huko duniani huko, dini gani ambayo inaruka inakuwa haraka? Walifanya research kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2020. Uislamu wanasema Uislamu umeongezeka kwa watu milioni 347 duniani, Na Wakristo waliongezeka watu milioni 122. Nani aliongeza watu wengi hapo? Hey. Na sasa hivi sisi Waislamu tupo katika dunia hii tumefikia watu bilioni 2 kamili. Christians wako bilioni 2.3. Hiyo dini ambayo ina watu wengi sana ni Christianity. Lakini tunawasogelea huko mbele, sitaki niwachoshe. Kuna percentage, ukiangalia percentage ambayo sisi tunawakaribia Christians, yani tuko roho kwa roho, yani hapa, yani ni kama vile kwenye mpira ule ukimuona Baka anavyomkaba mtu asipate goli, yani tuko naye hapa kwa hapa. Au mngetaka nimtaje nani? Wengine wanafungwa sasa, mimi nataka ni huyu mtu ambaye afungiki. Tuko vizuri sana, lazima tuwe na wivu na dini yetu. Mmenisikia ndugu zangu? Tuwe na wivu na dini yetu. Ni kweli waalimu wetu ambao hao ndio wanaotufanya dini ya Kiislamu leo iwe ni dini inayoongoza duniani kwa kukua haraka. Juzi niliswali katika msikiti mmoja Ijumaa, panaitwa nini pale Sheikh tuliposwali? Masjidi al-Hidayah. Tukawakuta vijana, na hawa watakuwa ni watu wa bara, sura zao nilikuwa ni sio watu wa sisi wa pwani. Asante Sheikh, naichukua kweli. Umesikia bwana, wamekuja pale wanaingia dini ya Kiislamu. Mmoja anaulizwa, wewe madhehebu yako katika dini ya Kikristo ilikuwa ni madhehebu gani? Alikuwa ni Roman Catholic. Katika watu wagumu kutoka kuja kwenye Uislamu, mojawapo ni watu Roman Catholic. Shekhe, mtoto yule anakuja pale analia wakati anatengenezewa shahada. Kuna watu wanaupenda Uislamu. Sisi tuliozaliwa, ndio maana nikakwambia bwana, kwenye miti hakuna wajenzi. Sasa mimi nitaka nitoe tu neno hilo kwa sababu nataka niwaambie Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kadiri tutakavyotenda yale ambayo mwenyewe amearidhia, hakika hawezi akatuacha watupu. Lazima kwa namna moja au nyingine atatulinda, na katika kutulinda atatupa kile ambacho tunachokitafuta kutoka kwake. Hivyo naomba ndugu zangu, wala tusione kwamba tunaswali sana ukisema mimi naswali sana lakini hata bwana sifanikiwi kazi. Mtihani tu jamani, ni mtihani tu. Tunakuwa tested, tunakuwa tunapata majaribu kwamba je, sisi kweli tunamuitikadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini muda ni mchache na mimi kuna shughuli nyingine na kwenda, lakini niwashukuruni sana ndugu zangu kwa kunisaidia mimi kuja hapa leo kwenye shughuli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu na hakika ujio wangu nimekuja mtupu, nitaondoka na chochote kutoka kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekutana na mashehe marafiki zangu, Sheikh Macherenga, huyu rafiki yangu sana huyu bwana, nimekutana naye hapa. Sheikh Abbas wa jina, nimekutana na wewe, nimefurahi sana na wewe umo katika orodha ya mashehe. Nimeona umenitolea macho kwelikweli, najua wewe pia umo katika Mwenyezi Mungu awabariki wote, Mwenyezi Mungu atulinde wote, na sisi ambao tuko katika heka heka hizi, Mwenyezi Mungu na sisi atujalie kile tunachokitafuta. Ndugu zangu, nchi yetu ya Tanzania, namalizia, inakwenda katika uchaguzi. Tumekutana Waislamu, tuambizane kidogo. Sasa hivi tunakokwenda tarehe 29 mwezi wa 10, insha Allah Mwenyezi Mungu akituweka hai, tunataka tukapige kura. Tutafute viongozi ambao tunawapenda. Na nyie mnajua ni kiongozi gani tunampenda, na tumuombee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie Awe na afya, awe mzima, amalize kampeni, twende tukampigie kura mama yetu huyu aendelee kutuongoza. Lakini kuna watu wamekaa nje, familia zao ziko nje, wao wenyewe wako nje, wao ndio wanafanya kazi ya kutufikirisha sisi. Wanafikiri wao watuambie sisi eti tarehe 29 tutoke tukafanye maandamano. Ndugu zangu, akili za kuambiwa changanya na zako. Tunahitaji amani katika nchi yetu. Wasitudanganye. Wao huko wamekaa, hatujui wanalipwa na nani, wanakulaje, wanafanya kazi gani, eti watuambie sie. Sisi tutakomaa na Tanzania yetu. Tunataka Tanzania yetu iwe na amani, watoto wetu waende madrasa kwa tabu hizo hizo, waende shule, sisi tuende misikitini kwetu tukaswali, wanaokwenda kwenye makanisa waende, wanaokwenda kwenye shughuli zao waende, kwa sababu hapa likija hao wanaosema wanataka kukinukisha. Kuna mtu mmoja alisema anataka kukinukisha. Ndugu zangu, kuna inatisha. Kule Tanga, mimi natoka Tanga kwetu, Wadigo wana msemo wao, sijui kama kuna Wadigo hapo. Kama mpo, wakati wa maulidi kama hivi kuna kitu kinaitwa chetezo. Mnakijua eh? Mnakijua chetezo? Tunatia ubani pale ili harufu iwe nzuri. Na sasa hata mtu akikaa hapa ameshika Qur'ani, ameshika kitu gani anasoma, lakini kile chetezo kile, nyoka akianguka pale, wenyewe wanasema chete chikagwa nyoka. Si mnajua Wadigo eh? Chete chikagwa nyoka, akianguka pale hamna atakayekaa. Uongo jamani? Hata kama tuna marungu ya kumuua yule nyoka, kwanza tutakimbia, alafu ndio tutarudi. Tusikubali hata siku moja amani ya nchi hii ikachezewa. Naombeni ndugu zangu, tusimame kwa umoja wetu. Kwanza tumuombee rais wetu amani, tumuombee nchi yetu amani, tujiombee na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe salama kwenye nchi yetu. Tarehe 29 ije ipite kwa usalama. Lakini haya aliyosema shekhe, mimi nitatafakari sana, nijue na mimi na nusirika vipi katika njia nzima ya kumnusuru Allah, ili na mimi nipate nusra. Wabillahi tawfik, na washukuru sana. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namalizia chai kwa wale mliopata chai, ndugu zangu. Mimi naipiga hapa kama ushahidi mimi ili niweze kuondoka.
Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa, tunakushukuru sana sana, karibu na wana Kinondoni wako sambamba na wewe sana kabisa.